Mqhele alishawahi kukupiga?
Usimwangalie.
Usiogope, ongea shemeji.
Ni kweli kaka mkubwa.
Sawa. Ni mara ngapi?
Mara mbili.
Sawa. Mqhele, tulitoka hapa, tulibeba mifugo yetu, kisha tukaenda kutoa mahari kwa familia Dladla ili uwe mwanaume kamili na uwe na mke. Familia hiyo haikutaka umuoe binti yao, lakini binti yao anakupenda, hivyo walikubali. Kisha tukamtambulisha shemeji yetu kwa mababu wa Ndabe Sita, na nikakwambia usiwahi kumnyoshea mkono wako kwa sababu ni sawa na kumpiga mama yako.
Ulisema hivyo kaka.
Na sasa umefanyaje? Ulimpiga?
Naomba unisamehe Makeba.
Usiniombe msamaha. Sio mimi ulipiga, ulimpiga mke wako. Muombe yeye msamaha.
Madladla, Malomo, nisamehe. Naomba msamaha mpenzi wangu. Nimefeli, nimekuangusha.
Haya, tulia.
Yaani wewe unampiga shemeji yetu?
Wewe nampiga shemeji. Anakufusha piga nake. Anakufusha piga nake. Wewe. Sikizeni bana, wacha niwaambie kuhusu hapa mwisho. Ni kwa ajili yangu majamaa. Hapa mwishoni kulikuwa na shughuli pevu sana. Namwongelea nani? Mke wake Kamishna. Siwezi kuwadanganya, ilikuwa ni kazi ngumu sana kwangu. Huyo mwanamke alizoea kulalia hiki kifua hapa. Mnasikia lakini?
Ulitia bidii sana, ulifanya kazi yako.
Nawaambia majamaa.
Uko sawa mzee baba, uko sawa.
Sasa shukrani zote zimwende nani?
Sherekee.
Huyu hapa. Bwana Kamishna, hapa nina aina zote za pombe za rangi tofauti tofauti. Huo unapitia hapa ukiwa umechoka nini
Sina muda na upuuzi. Pesa ziko wapi?
nini? Hebu subiri kidogo bwana Kamishna. Oh, wewe hapa nilipo mimi na mke bwana, subiri hapo hapo kidogo, dakika moja tu. We Mandisa, nafikiri atakuwa anatuchomea nyama. We Makendumiso, Makendumiso. We Mandisa, unafanya nini hapa?
Umeniita hapa kwa ajili ya upuzi huu kutazama ukichoma pesa?
Nini wewe?
Mandisa, unawezaje kufanya hivi?
Niache.
Makeba tulia, utamuumiza bwana Makeba, tulia.
Hapana Makeba, Makeba, usifanye hivyo Makeba.
Kaka utamuua huyu.
Makeba, utamuua.
Makeba, mwachie Makeba, utamuumiza.
Tafadhali mwache. Mwache Makeba.
Makeba tulia bwana, utamuua.
Mwache Mama Ndumiso.
Mwachie. Mwachilie Makeba.
Samahani naondoka. Nadhani ni muda wangu sasa wa kuondoka.
Malomo, wacha ni tafadhali usiende. Tafadhali.
Una hakika?
Ndiyo.
Kweli?
Kweli.